We. Eh? Bi mkubwa, mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo umeona uende ukamwambia kakaangu kwamba mke wake anatembea na Badi.
Mimi kwanza nicheke. Right, kama kakako ningemwambia kwamba hata wewe pia ni bi mdogo. Yaani sijui ingekuwaje.
Kwa hiyo umejipanga kumvaa Sharifa eh?
Yeah, of course nimejiandaa.
Kwa hiyo na mimi nikamwambia kwamba wewe unazagamuliwa na mumewe.
Mama, nenda. Sio mpaka uniambie, njia nyeupe. Alafu fanya unavyoweza.
Umejipanga eh?
Of course nimejipanga.
Sasa angalia kinachokuja kutokea.
Pole sana.
Kaka, ndio nini kuja kujinamia hapa nje kwa watu faida? Hebu matatizo yako jaribu kuyastiri. Na unajua kabisa hii ni nyumba ya kupanga na tunaishi na mashilawadu kibao. Ya nini kumwaga mtama kwenye kuku wengi?
Kwa mimi kukaa hapa kuna tatizo gani?
Amna, ni sawa tu upande wako.
Kumbe hili swali ulikuwa unalijua. Sasa kwa nini ulikuwa uniambia?
Ningewezaje kukwambia ikiwa wote nyinyi ni wasaliti?
Ni sawa unachokiongea, lakini mimi ni kaka yako.
Na yeye ni mke wa kakaangu. Wote nyinyi mna sura safi, lakini ni wachafu wa nafsi na tabia.
Sawa, lakini ulipaswa kutumia nafasi kwamba huyu ni kaka yangu damu moja. Ungeniambia basi.
Heshima ifuate mkondo wake. Wewe ni wa kuingiza mwanamke ndani chumbani kwa mke wako? I'm sorry bro.
Mami,
Yes.
umependeza sana.
Asante, wewe pia umependeza.
Kweli?
Yeah. Yupo. Yupo.
Hapana, hayupo. Na sijajua atarudi muda gani.
Okay. Nimeuliza hivyo kwa sababu nimekumisi, unaelewa hivyo.
Kweli?
Nimekumisi sana yani.
Hata mimi pia nimekumisi.
Mke wangu. Ah, mami.
Yes.
Huyu ni mke wangu.
Okay, nafurahi kumfahamu.
Ah, mke wangu. Huyu anaitwa Mami. Ni mtoto wa yule mama anayeuza kuku, anafanya biashara ya kuku.
Mbona hapa?
Ah, tulikuwa tumekaa tu tunapiga piga story.
Okay, mimi ngoja niwaache.
Sawa.
Yeah, of course. Haya basi tutawasiliana.
Sawa, hamna shida. Nisalimie mama basi.
Hamna shida. Bye. Bye.
Mke wangu, twende. Mke wangu, kiukweli nakuamini sana, lakini uaminifu wangu umenisababishia donda kubwa sana mgongoni mwangu. Nilikuweka nyuma, lakini umenikita na mkuki. Naumia, naumia mke wangu.
Aha. Kumbe tamu hugeuka kuwa chungwe. Hivi unafikiri mimi sijui upumbavu wako?
Unamaanisha nini?
Unafikiri sijui mambo yako?
Mimi hapa
Unafikiri sijui kama unanisaliti unavyofanya uchafu wako huko nje?
mke wangu, mimi nakupenda sana, na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Mimi nikusaliti mke wangu? Mbona sijawahi kukusaliti?
Mami,
Ah, tuliache hili. Kitu ambacho unapaswa kujua kwamba nakupenda sana na sikuwahi kukusaliti hata siku moja mke wangu. Nafikiri nahitaji muda mrefu sana kuliongelea hili. Naomba turudishe mahusiano yetu kama zamani.
naomba uniachie hizo porojo zako. Hii ni Bundesliga, kiatu mtu.
We. Hebu kwanza naomba nikuulize. Kwenye huo mti wako umetutunga wangapi ikiwemo mimi na wifi yangu?
Ah, karibu. Karibu.
Umenisikia? Nipe jibu.
Ni kweli niko naye.
Na unajiamini kabisa unanijibu.
Sasa nisipokueleza kweli wewe nikamwambia nani? Si unajua mimi mambo yangu yote nakueleza kweli wewe.
Yaani kinachoniuma mimi zaidi, yale mambo yote unaonipa mimi mpaka nikadata kwako, unaenda kumpa na wifi yangu. Una akili wewe?
Sicheki kwa dharau. Ila nikukumbushe kitu kimoja tu umekisahau wewe. Kumbuka ushawahi kuniambia kwamba wewe sio mpenzi wangu wa kudumu, ni timu ya mazoezi. Sasa kwa sababu timu ya mazoezi na kule mazoezi basi. Mbona ondoka sasa? Sada. Sada.
Hebu Sharifa, hebu nisikilize basi. Hebu nisikilize.
Alidi, naomba niache. Niache niondoke.
Sawa. Mimi siwezi kukuacha ukaondoka. Kwa sababu ulichokifanya pia sio sawa. Kwa mimi nimekukosea, kwa nini uende kumjeruhi mtoto wa watu?
Mwanaharamu mshenzi wewe, kumbe unatembea na mume wangu. Aya tena kamuonyeshe hiyo sura yako nilivyoiharibu. Hicho ndio ulichokuwa unakitafuta. Endelea kutembea naye sasa. Hiyo sura nimeshaiharibu.
Kwa nini uende kumjeruhi msichana wa watu?
Alidi, naomba uniache. Nimechoshwa na uchafu wako. Ndio maana naamua kuondoka. Tena naomba uniache.
Ah, unataka kwenda wapi Sharifa? Umesubutu kumjeruhi msichana wa watu.
Hivi Alidi, ulifikiri bila ushenzi wako mimi ningeenda kumjeruhi yule dada? Eh? Ningeenda kufanya hivyo? Wewe mimi sio kunipambanisha na kale katoto. Umenisikia? Mimi sio kunipambanisha na yule mshenzi mshenzi. Mimi sio wa hivyo.
Sawa, mimi nimekosea, lakini wewe ulichokifanya ni sawa. Kwa nini umenisaliti?
Alidi, yote hayo yamesababishwa na wewe. Yote hayo yamesababishwa na wewe mume wangu. Kama ungetulia tungelihendo penzi letu, wala mimi nisingesubutu kutoka nje. Eh? Ungetulia mimi ningetoka nje na ningefuata nini?
Sawa, mimi nimefanya makosa. Sasa kwa nini hatukukaa chini tukaongea? Kwa nini?
Niache niondoke.
Sharifa. Nakupenda. Nakupenda sana. Najua tumepitia mengi mimi na wewe. Sitaki uondoke kirahisi. Yaani nitakuwa muongo sana nikiruhusu wewe kuondoka. Bado nafsi yangu inakuhitaji. Una nafasi kubwa sana katika maisha yangu Sharifa. Nihurumie basi.
Alidi, sawa. Lakini umenikosea sana mume wangu.
Nisamehe. Nakuomba nisamehe mke wangu. Mimi sitaki uondoke kabisa. Sitaki uondoke. Hebu jifikirie, ukiondoka mimi nitaishi. Unipendi tena? Unitaki? Sitaki uondoke. Sitaki. Achia mimi. Kwa nini tusiongee? Sharifa, nakupenda.
Unasemaje?
Vita inahitaji maamuzi. Najua unachokifanya unaona ni uko sahihi. Mke anauma sana. Anauma sana. But sitaki tufikie kubaya. Sitaki tufikie wakati tugombane mimi na wewe. Nakuheshimu sana baba.
Sio kila anatembea mjini atakuwa na bango la wanawake wote kwamba huyu mke wa fulani, huyu mke wa fulani. Simjui mke wako.
Bali mke wangu unamjua. Alafu naongea hivi kwa sababu sitaki tugombane mimi na wewe. Sitaki tufikie hatua mimi na wewe tukakoseana heshima bali. Achana na mke wangu. Sitaki tuwe maadui.
Huo ni mtazamo wako wewe kwamba mimi namjua mke wako, ila mke wako simjui. Kwamba chingine labda mimi siwezi kuwa na ugomvi na wewe, bali wewe ndio utaleta ugomvi kwangu.